Wasanii wengi kutokea nchini Nigeria mwaka 2024 walionekana kufanya show nyingi sana nje ya nchi hiyo. Yani maana yake walikuwa wanazunguka sana tour zao za duniani huko magharibi, nchi za magharibi na nini na nini. Lakini sasa ilikuwa imewawekea ugwadu sana mashabiki zao kutokea kwenye nchi zao. Maana yake kwamba tumeweza kuona kwamba wasanii wengi wa Nigeria mwisho wa mwaka huu au hii wiki iliyokopo imeisha ya kupokea mwaka mpya, kuaga mwaka 2024 kupokea mwaka mpya, walionekana kufanya sana show katika nchi yao na vitu vingi ambavyo viliibuka sana sana. Hapa tukianzia kwa Wizkid bwana, tulionyeshwa kwamba shabiki alipanda jukwaani na kung'ang'ania kiatu chake cha Wizkid na watu walijitahidi sana kumpokonya pale, kurupushani za hapa na pale, lakini ilishindikana. Mwisho wa siku Wizkid akaamua kumpa kile kiatu shabiki. Sasa hiyo hatua ilienda tena kutokea ambapo kwenye sherehe za kuaga mwaka 2024 kwenda 2025 msanii Burna Boy aliperform huko Lagos. Sasa Lagos alivyoperform bwana, kuna tukio tena likatokea hivyo hivyo la shabiki kurukia jukwaa alilokopo ana perform, na ilikopo ni dakika kama 3-4 tu hivi ambako Burna Boy alikuwa ameshapanda jukwaani. Sasa tukio ambalo alilofanya Burna Boy mpaka akaacha mashabiki mdomo wazi ni pale alipoamua kukatisha show yake huko Lagos, Nigeria, afu kisa tu shabiki alipanda jukwaani. Sasa na huyo shabiki mwenyewe amemwondolea mudi, lakini sio kwa ubaya. Sasa na comment nyingi sana ambazo zilikuwa zinatoka kwa mashabiki, zilikuwa zinasema kwamba kwa nini asuse sasa hivi Burna Boy anaonyesha upendo na nini, sisi ndo mashabiki zake. Wengine walikuwa wanasema kwamba tayari ameshakuwa na mashabiki wazungu wengi, ndo maana hawataki wa Afrika au wa Bongo kwa sababu wananuka shida. Sasa na wewe hebu achia hapo comment yako jukwani kwamba je, ni sahihi kwa msanii kususia show tu kisa shabiki amepanda jukwani au kulikuwa kuna mambo mengine yaliyokuwa yakiendelea wakati wa show ilivyokuwa inaendelea? Zingatia teke la Burna Boy akiwa anampiga shabiki, mwisho wa siku akaona hapa itakuwa noma, hapa siwezi tena kuendelea na show na nini na nini. Jina langu ni Ted Allen. Hii ni PMTV2. Asante sana kwa kuwa mwanafamilia wetu. Lakini kwa wewe mgeni, basi subscribe ili uweze kupata matukio yetu kadha wa kadha. Content zinapokuwa tu zinaingia, wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuona jambo letu jipya.